Hadija Saidi Kahema.
Wakitoka Ngwaza watakuwa wengi.
Kuna watu wengi sana. Mia tutafika.
Unaona hapa ni sokoni, huwezi kuwa kujiandikisha nje ya
Niwatakie kila la heri. Haya, asante. Tuendelee kuhamasisha watu, wakizidi kuwa wengi zaidi ndio haki inatendeka zaidi. Siku ya kuchagua watu wanakuwa na uhuru. Kila la heri. Asante.
Hiki kituo ni cha kitongoji hiki hapa cha Lukasi. Tuliona kuwa tuna jengo la serikali tukaona tulete hapa karibu. Sasa hiki kitongoji hakina wakazi wengi. Kitongoji cha Lukasi.
Kwa hiyo mjitahidi tena, tunapenda vijana wajitokeze baadaye wagombee nafasi, si ndio? Ni muda wa vijana kuchukua nafasi mbalimbali kama una sifa zako. Kama una miaka 21 kuendelea unaweza ukagombea wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji, lakini pia unaweza ukagombea katika nafasi zote za ujumbe. Kuna wajumbe 25 wanatakiwa. Sasa ni vizuri uwepo ili wakati mwingine utoe mawazo yako, usije ukalalamikia kwenye nini, kwenye vijiwe. Ukiwa kiongozi kijana unaweza ukawa kwenye vikao ukachangia mawazo, lakini pia ukatoa ushauri, ukatoa mwongozo, vijana wanataka nini, wananchi wanataka nini, sawa? Kwa hiyo jiandikisheni vijana, lakini pia muweze kugombea nafasi muda utakapofika. Tunawatakia kila la heri. Asante sana. Vijana, jambo.
Kujiandikisha kuanzia miaka mingapi?
18.
Sasa mbona mmesema umeshajiandikisha?
Bado.
Ah, we bado. Kwa hiyo tunajua kwamba kujiandikisha miaka mingapi? Haya, nani anakuja kugombea? Na urais ni mwakani 2025, sawa? Lakini tayari tunaye rais wetu. Ni moja kwa moja Mama Samia Suluhu Hassan.